Waganga e, waganga o, waganga e. Waganga o, waganga e, waganga o.
Tinga tinga macho ajabu. Haya hapa. Sasa rudia tena mwanangu, afu unaona nitakachokifanya.
Lopoka lopoka, kazi ya kutishiana tu maisha hapa. Kila mtu anakula kazini kwake. Alafu mimi usichokijua mimi kijijini hapa nina zamana ya mtendaji na serikali ya kijiji. Kwanza mimi ninaenda kukusemelea, nasema bwana, wananchi wenu saizi mimi wananitiza, wanataka kunikalawila. Mimi nilivyo nikafika kufanya kazi hapa nimelipia faini serikalini, serikali ya kijiji. Wewe unakuja unalopoka lopoka. Eti sijui mabuti zegamba sijui kufanyaje tutakuua. Nyinyi mkinibaka mimi ninakwenda kusema, mkinikalawila, mkiniua ninakwenda kusema.
Waganga sababu ya vifo, waganga wanaibia watu, waganga wanakosanisha ndoa.
Poa shemeji, mimi nimekuita hapa ujue kuna taarifa nimezisikia. Alafu hizo taarifa mimi sijazipenda wala sijazifagilia hata kidogo ujue.
Taarifa gani zote na shemeji yangu?
Poa, mimi nimesikia taarifa shemeji wewe unatoka na mganga. Alafu sio kweli ujue. Yule mwamba ujue mimi mwanangu, ujue familia yangu nimeishi naye ujue. Alafu dakika ya mwisho unamletea pigo kama hizo ujue dharau unaleta hizo. Alafu mimi mwanangu ujue familia yangu, alafu hizo manjegeka unaoleta hayo sio kweli ujue shemeji yangu.
Kiukweli shemeji yangu, mimi yule mganga hata sitoki naye. Na hizo habari wamezisikia wapi?
Poa, nimezisikia hapa hapa mtaani, ujue kijijini hamna siri hapa.
Kiukweli shemeji yangu, mimi yule mganga hata sitoki naye. Na hayo maneno uliyosikia ya uongo tu. Ila nakumbuka kuna siku nilienda kuchukua dawa pale, kuna mtu kaniona. Na hisi yule mtu anatangazia mbaya hapa kijijini.
Poa, sikiza shemeji.
Hizo michongo za kumega mabebe za watu si mtaani hatufagilii. Alafu mtu wenyewe akuja tu umetukuta pa mtaani alafu unamkamata mke wa mtu unamega tu. Yule sasa unajua kama mke wa mtu. Unajua kama mke wa mchiza au ndo unachukulia poa tu kwa sababu wewe mganga tu umeshajipaka mafuta yako ya mvuto.
Oya, mimi nitakuloga mwanangu, usinyoshe vidole kama unaniweza nitakuloga.
Mimi sifagilii undumba, alafu mimi sifagilii uganga, alafu mimi siogopi kurogwa. Mimi kurogwa kabisa nisharogwa toka kitambo tu. Yule Salima ni mke wa mtu alafu mwenyewe unajua. Alafu natoka naye tu kirahisi rahisi. Oa.
Sasa jamani, yes mke wa mtu. Nilivyokuwa nanitongoza, kwa nini asingekataa kama yeye ni mke wa mtu? Sasa kama mtu mke wa mtu anakuja anatongozwa anakubali.
Tutakuingia tena, tutakupaka mafuta, nitakutafutia tagi mjomba. Sasa tuogope watu, tuogope waganga. Tutakulainisha, mimi nakuelekeza mjomba, tutakulainisha, jilinde.
Wewe nitakugeuza soga wewe hapo. Hey, mimi nionege hivi mwanangu, simple simple nichukuliege hivi hivi. Mimi nina dhamana ya TFF wamenisajili. Kina siza kichuya mbwa wewe. Mtu anatongozwa, wewe unajijua msichana, unatongozwa unakubali. Kwa nini basi asikataye? Mtu kajileta mwenyewe, kajirahisisha. Mimi nikaweka hapa mzee pap. Kama Ronaldo hivi Nigeria.
Mimi nakwambia ukweli ujue, afu hili jambo liko serious na mimi nimelifungia njuga hili jambo kwamba nalifuatilia. Oya shemeji, nakwambia nikijua huo ukweli hasira zangu mimi mwenyewe unazijua. Oya, mimi nikiona ngazi tu mashetani yanapanda, usichukulie baridi hata kidogo, na nitajua tu kama kweli.
Basi sawa shemeji yangu, nimekuelewa, ila nakuomba usije ukamfanya chochote yule mkaka wa watu, maana usiki na lolote maskini ya Mungu. Nakuomba shemeji yangu.
Kwa hiyo sasa shemeji, mimi sichekeshi. Kama unasema kweli utoki na wewe baharia, baridi mimi nitajua tu.
Sawa shemeji yangu, ila nakuomba usifanye chochote yule kaka, maana hana hata kosa lolote. Mimi sijai hata kutembea naye maskini wa Mungu, namuonea bure tu kaka wa watu.
Au si? Baridi jichenge.
Waganga o, waganga e, waganga o. Hao waganga wanasababisha tunauana. Hao waganga kwangu mimi hawana maana. Waganga wanalala na wake za watu.
Kamevunda mpenzi wangu, mwenzi na tatizo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata taarifa. Pale ninapokaa pale na mume wangu, mume wangu alikuwa na mdogo wake ambaye alikuwa Dar es Salaam, karudi. Unajua maana ni mtata? Na nakwambia kashajua kila kitu. Kashajua kwamba mimi natembea na wewe. Kwa hiyo nimekuja kukuambia tu mpenzi wangu, kwa ajili nakupenda nimekuja kukupa ushauri. Ikiwezekana hata leo uhame hichi kijiji, uende hata kijiji cha tatu.
Sasa semeni, wewe unazungumuza hivyo, mimi sasa hivi nitaenda wapi? Wewe unajua mimi maisha ninayoishi hapa sometime wateja wenyewe sasa hizi mvua zinanyesha sasa hizi, wateja wenyewe wa kudondosha dondosha. Wewe unaniambia chigafu nitoke hapa niende kijiji cha pili. Lazima ninapotoka hapa niwe na pesa ya kujikimu nikaandae mazingira.
Sasa unasema chigafula gafula niondoke. Alafu kuna haja gani ya kumkimbia mtu? Eh? Kuna haja gani ya kumkimbia?
Kamevunda, kuwa muelewa mpenzi wangu, mimi bado nakupenda. Na nimekuja kukuambia hivi kwa ajili nakuhitaji. Ukitaka nikute balaa, endelea kubaki.
Wewe mdogo wangu tulia.
Sijui bwana.
Tulia. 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 Nitakuumiza mdogo wangu. Mimi sio mtu mzuri. Sawa, nisikilize kwa makini. Nataka nimjue huyo mganga. Sawa? Na kama nisipomjua basi nipeleke hata nyumbani kwake tu mdogo wangu. Sikiliza, yani ukinipeleka ndo kiama chako kitaishia hapo hapo. La si hivyo nitakuua. Umesikia? Umesikia?
Mimi nilikuwa nafanya kazi hizo, ila sasa hivi mimi nimeshaacha kazi hizo kakaangu, naomba unisamehe.
Oya mdogo wangu bado hujasema na utasema tu sawa. Tulia. Oya mdogo wangu nitakuumiza ujue. Mimi nina roho mbaya ujue. Sichekeshi ujue.
Nisamehe.
Umesikia? Umesikia?
Najua.
Tulia. Tulia.
Twende nikupeleke. Twende hata sasa hivi.
Oya, unajua au sio?
Twende.
Ah, nyanyuka. Nyanyuka. Ah, tulia. Tulia, twende. Twende nipeleke. Wewe vipi mdogo wangu una mapigo gani?
Mimi sasa hizi ninakoenda huko unaona kabisa wanakijiji wa hapa mimi wamenichoka na wanaweza wakaniunguza moto kwa sababu naona sasa hizi nimewafika hapa leoni. Mimi ninachokifanya siondoki hivyo kama unavyosema wewe. Mimi nitakachokifanya kwa pamoja niandae mazingira. Sawa? Niandae mazingira nipate pesa ya kujikimu ndo nitoke hapa, nitakwenda huko nitakueleza nimefikia kijiji fulani. Naona na wewe utakuwa unakuja huko. Ila sio kuondoka chigafula hizo saizi mimi sina hela. Kwa siku mbili hizi nikipata hela mimi nitaondoka. Sawa?
Kamevunda, yaani unasema siku mbili hizi, ikiwezekana hata leo ondoka. Wewe shemeji yangu namjua vizuri wewe. Hey. Yazali.
Alafu mimi maisha ya kumuogopa mtu mimi sina. Kwa sababu mimi mwenyewe kama nguvu Mwenyezi Mungu amenijalia. Sio mtu anakuja hapa ananitisha tisha, kwanza mtu mwenyewe kusemaje? Yaani huyu tunazicheza. Yaani kama mtu ndo anaweza. Unajua mwanaume usikubali kupigwa au usiseme mimi siwezi kupigana na wewe. Mnapima kwanza ubavu. Yaani anakuja mnazisimamisha hivi. Akijizuka unampa kwanza chipepsi. Kwanza ugomvi unavyokatakiwa mtu kumuwahi. Anapokasema nini nini nini, pale pale unampa cha usoni kwanza kwa. Atapokuja kushituka unammalizia chingine mdomoni huku pafo. Basi hapo anampepea wanawake kwa kusifia. Anatiza huyo mkorofi, utakuta kama mwanaume kenyewe anako akazungumzia, utakuta mtu anaupala na uwalaza, tumbo limekaa hivi. Mtu kumpiga hadi unamuonea huruma. Unampuliza tu fupa anadondoka. Kutafuta tu kesi.
Oya wewe vipi mbona unasimama hapa?
Hapo hapo. Ni hapa. Hapa.
Oya wewe. Hapa vipi hapa?
Hapa ndo tulipokuwa tunakaa hapa hapa Ndo tulipokuwa tunakaa hapa mimi na mganga.
Ah, kumbe kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unafanya kazi ya kumkwadia uje shemeji yangu kumleta hapa au sio?
Aku mimi simo kabisa. Mimi nilikuwa naagizwa dawa, kachimbe dawa naleta, lakini masuala ya kukodiwa mimi simo.
Oya mdogo wangu mimi nina roho mbaya afu sichekeshi ujue. Mimi sio mtu mzuri hata kidogo mdogo wangu.
Mimi simo.
Oya mdogo wangu nitakuumiza. Niambie ukweli.
Hapana, mimi simo. Ningekuwa tu nimo, ningekwambia. Mimi tu nilikuwa naagizwa dawa, ndio maana nikaona mimi masuala ya kuagiza dawa ni mabaya, ndio maana mimi nikaacha, nikatulia zangu. Sasa hivi nalima mimi.
Au sio?
Ndio blaza.
Mdogo wangu una Mungu. Na kama unasema kweli basi ujue wewe una Mungu. Sawa? Mimi sija kumwacha mtu salama ujue. Yaani bila kumchepa chepa bila kuona damu afu mimi nina roho mbaya ujue sichekeshi hata kidogo mdogo wangu.
No, nashukuru sana.
Mdogo wangu nakuachia ujue. Oya huyu bosi anakaa hapa au sio?
Hapa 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 hapa.
Anakaa hapa au sio? Baridi mdogo wangu wewe jichenge. Jichenge.
Waganga sababu ya vifo, waganga naua watu, waganga matapeli. Ah.
Waganga sababu ya vifo, waganga naua watu, waganga matapeli. Ah, ndugu majirani wanagombana eti kisa waganga, ndugu mtaani wanaua eti kisa waganga, waganga.